Na mtazamaji wetu wa NYTV, tayari nimefika Nzega katika eneo husika kabisa ambapo tutakuwa na kongamano la DMS, na aliyoko mbele yangu ni mkurugenzi wa hii idara ya DMS hapa Nzega. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye atuambie hali halisi ya hapa ikoje, watu wameanza kufika au la. Karibu, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera na habari za hapa.
Namshukuru Mungu na habari za hapa ni nzuri.
Okay. Okay, tupate kwa ufupi maandalizi yakoje na watu mpaka sasa hivi wamefika wangapi? Karibu.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri na watu wanaendelea kuripoti, maana leo siku ya Jumanne ilikuwa ni siku ya kuripoti na watu mpaka sasa hivi wamesharipoti kwa idadi ni kama watu tayari ambao wameshafika ni 50 na wanaendelea kuripoti. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Okay. Na pengine mnategemea kuwa na watu wangapi katika hili kongamano?
Maono yetu angalau kongamano hili kwa jimbo letu tukusanye watu 200.
Okay. Na hili jimbo lina section ngapi?
Lina section 9
Okay. Na zote zimealikwa.
na zote zimealikwa.
Okay. Mlikuwa mnatumia barua au tu ni taarifa tu kupitia kwa wachungaji?
Ni taarifa kupitia kwa wachungaji, lakini pia tumefanya ziara section zote na makanisa yote tumeyafikia. Kwa hiyo kazi kubwa tumefanya kuhakikisha tunawafikia section zote 9.
Okay. Kwa yule anayekutazama sasa ili kusudi awe na shauku ya kufika, kama mkurugenzi unamwambia nini?
Kama mkurugenzi napenda tu kumwambia kwamba tumejiandaa vizuri, tumeombea kongamano hili, lakini pia tumealika watumishi wengi mbalimbali akiwepo katibu mkuu wetu Dr. Aaron Ulio anakuja, yupo, na kuna mchungaji pia kutoka Dar es Salaam yupo, lakini pia kuna mchungaji wa hapa wenyeji wapo. Kwa hiyo watarajie baraka nyingi sana kutoka kwa Bwana.
Okay. Na kongamano litakuwa ni la siku ngapi?
Kongamano linaanza rasmi kesho, leo ni siku ya kuripoti, maximum ni siku 3, ambapo siku ya Ijumaa tutakuwa tuna ibada, usiku tutakuwa tuna mkesha wa kumsifu Mungu, alafu Jumamosi watu tutakuwa naondoka ya tarehe 10.
Mtazamaji, hayo ndiyo machache kutoka kwa mkurugenzi wa DMS katika ili wilaya ya Nzega. Na kama jinsi unavyosikia amekwambia yako mengi ambayo tunataraji kuwa nayo, waimbaji wako wengi ambao watakuwepo kuimba, lakini pia yuko katibu kuu wa DMS ambaye naye pia tutakuwa naye. Nikualike uendelee kufuatilia NYTV kwa sababu yako mazuri yanayokuja kupitia chaneli yetu ya NYTV. Nikushukuru sana mkurugenzi.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Amina.
Wetu huyu ni mama ambaye nimemkuta akiimba akiwa na mtoto. Utasikia majina yake pia tuambie ni kwa nini anaimba na mtoto. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera, nipongeze sana, nimeona ukiimba ukiwa na mtoto. Ni kwa nini umeimba na mtoto, mtoto hajapata sehemu ya kumweka?
Sio kwamba sijapata sehemu ya kumweka, nimependa tu niimbe naye kwa sababu mimi nampenda Yesu sana.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ni mwenyeji wa hapa, ni mzaliwa wa kanisa hili.
Okay. Na hii kwaya ambayo nimeona kwamba inaimba ndio kwaya unayoimbia au kuna kwaya nyingine
Kuna kwaya nyingine ambayo ni Revival.
ambayo inaitwa Revival?
Mimi ni mdau wa DMS kwa sababu napenda sana kumsifu Mungu. Mimi ni mdau kabisa.
Okay, unawaambiaje sasa wale ambao sasa wako majumbani hawajajiandaa kufika mahali hapa, maandalizi yakoje kwa ujumla?
Maandalizi yako vizuri sana, ninawaambia wawahi waje kwenye sifa na kuabudu kwenye kongamano hili ambalo ni kubwa sana.
Amina mama. Tutarajie nini sasa katika hili kongamano?
Katika kongamano hili tutarajie uamsho mkubwa.
Ndio. Nikushukuru sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina baba, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Idara ya uimbaji na mziki Jimbo la Tabora Kaskazini wamekuandalia kongamano maalum la mlipuko wa ibada kuanzia tarehe 10 hadi 14 Oktoba 2023. Kongamano hilo litafanyika katika kanisa la TAG RCT Nzega. Ada ya ushiriki ni shilingi 10,000 tu, kiasi ambacho kinamfanya kila mmoja wetu aweze kukimudu. Walengwa wa kongamano hilo ni waimbaji wote, praise team, waimbaji binafsi, mafundi mitambo, wapiga vyombo wote na wadau wote wa DMS. Kongamano hilo litarushwa live na kituo chako bora cha matangazo NYTV, na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 964 654 au 0763 459 046. Wote mnakaribishwa.